Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni siku nyingine nzuri ambayo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tunapoenda kuingia katika ibada hii ya ubatizo. Basi acha nishukuru Mungu nifungue ibada hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Bwana. Nasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa ajili ya wakati huu, muda huu na majira haya. Tunapoenda kuingia kwenye hili tukio Bwana la ubatizo, Baba, naomba Bwana ukapate kuonekana Jehova ile. Tunaenda kuanza na wewe Bwana na tunaenda kumaliza na wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, roho za kila aina za uharibifu haina mamlaka wala haina nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, nakuomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes, I.
Biblia inasema kwamba kwenye kitabu ile cha Mathayo 3 mstari wa 13 hadi na kuendelea, inazungumza kwamba Yesu akaenda Yordan akamfuata Yohana ili aende akabatizwe. Biblia inasema kwamba Yohana alitaka kukataa asimbatize Yesu, lakini Yesu akamwambia, nimekuja kuitimiza haki. Haleluya.
Amen.
Nimekuja kuitimiza haki. Haleluya. Kwa hiyo Yohana alitaka atafute sababu ya kuweza kumzuia Yesu asibatizwe, lakini Yesu akamwambia, unibatize ili niweze kuitimiza haki.
Amen.
Na siku ya leo naye ndugu huyu Yohana amekuja mahali hapa katika mto huu ili aje atimize haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 16:16 kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka.
Yes, I.
Na anasema asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Na anasema kwenye kitabu ile cha Warumi sura 6 mstari wa kwanza na kuendelea ya kwamba tumezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na tutafufuka pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Kwa hiyo unapokuja mtu ili ubatizwe, unakuja ili uzike ya kale.
Amen.
Biblia inasema kwamba tunasika ya kale, tazama yanakuwa mapya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inazungumzia kwa habari ya ubatizo.
Yes, I.
Hatuzungumzii habari ya ubatizo wa maji kidogo, tunazungumzia habari ya ubatizo mengi, habari ya maji mengi, maana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Yeye ndio inastahili tumfuate.
Amen.
Na hatuzungumzii habari ya ubatizo wa watoto wadogo, tunazungumzia habari ya watu wazima. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu ile cha Mathayo 28 ukianzia mstari wa 18 na kuendelea, akawaambia enendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili na mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kuwafundisha inayowapasa yale ambayo inawapasa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana pale Nikodemu alipomwendea Yesu usiku akauliza habari za ubatizo, Yesu akamwambia kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, I.
Na ndio maana pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ile wa 19 na kuendelea, ukianzia mstari wa 28, Biblia inazungumzia kuna towashi moja. Ile towashi alipokutana na Filipo, Filipo aliposemeshwa na Roho Mtakatifu akaambiwa kwamba aingie kwenye gari ya towashi. Alipoingia kwenye ile gari ya ile towashi, wao akaanza kumhubiria ile towashi. Walipofika mahali penye maji, ile towashi akamwambia Filipo, ni nini kinachonizuia nisibatizwe wakati maji hapa?
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndugu naye siku ya leo Yohana, hakuna sababu ambayo inaweza kumzuia nisibatizwe wakati maji hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, I.
Basi kufikia mahali hapa, kufikia hapa, acha nifikie hapo, alafu twende tuanze kwenye tukio la ubatizo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes, I.
Naenda kuanza tukio la ubatizo. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuanza tukio, ndio tunaenda kuingia kwenye maji hapa ili tuanze tukio. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuanza tukio ya leo. Tunaenda kuanza tukio mahali hapa la ubatizo.
Baba, panda kidogo hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo tunaenda kuanza tukio, tunaenda kuanza tukio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Linda
Hapa ni nzuri.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Yohana amekuja mahali hapa kuja kutimiza haki. Kwa hiyo naenda kumbatiza katika jina la Yesu Kristo na katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninatangaza neema yako Jehova ile Baba juu ya Yohana katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninatangaza kuanzia sasa ukombozi wako Bwana. Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninatangaza kuanzia sasa ukombozi wako Bwana. Ninatangaza mamlaka yako Bwana. Ninatangaza kuanzia leo hii nguvu mpya. Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninatangaza leo maisha mapya. Ninatangaza ukombozi wa Bwana. Ninatangaza mamlaka ya Bwana. Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana. Natangaza leo Yohana mpya Bwana. Ninatangaza maisha mapya juu yake. Ninatangaza nguvu mpya Bwana. Ninatangaza utumishi mpya Bwana. Kama Yesu alipobatizwa, alipotoka kwenye maji Bwana, aliona mbingu ikifunguka Bwana. Aliona mbingu ikifunguka Bwana. Jehova ile, nasema asante Jehova ile Bwana. Ninatangaza ukombozi juu ya Yohana, natangaza mbingu ikafunguke kwa ajili yake. Natangaza maisha marefu, natangaza maisha mema, natangaza ukombozi wa Bwana. Kila ambacho lishindikana Bwana katika macho ya damu na nyama Bwana, ninatangaza kuanzia leo yakawezekane. Yohana leo amezaliwa Jehova ile Bwana, katika jina la Yesu Kristo namweka mikononi mwako Bwana katika utumishi wake Bwana, naomba kapate kuonekana yale aliyojificha Bwana, ukapate kufichua leo Bwana. Yaliyojificha Bwana, ninatangaza leo ukapate kufichua Bwana, ukapate kufunulia mambo ya siri, ukapate kufunulia nguvu zako, neema yako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza nguvu mpya, ninatangaza ukombozi wa Bwana, ninatangaza mamlaka ya Bwana kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana mfunike Jehova ile, Mungu kamsingire, kamlinde kiroho na kimwili, naweka mikononi mwako maisha yake yote, naweka familia yake Bwana, naweka huduma yake Jehova ile, naweka utumishi wake Bwana, akakuone wewe Jehova ile Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema asante kwa neema yako, uwezo wako na nguvu zako Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.